Mashindano ya ndani haya watakuwa na fursa ya kuweka logo yao kwenye mkono wa kushoto wa klabu ya Young Africans kulingana na sheria na maelekezo ya kanuni ya bodi ya ligi itakavyoelekeza. Lakini in exchange to that, klabu ya Young Africans itakwenda kupata thamani ya shilingi bilioni 3.3 katika kipindi cha miaka mitatu. Tuwapige makofi haya kwa support hii kubwa. Thamani hii katika kipindi cha miaka mitatu ambayo klabu ya Young Africans itaivuna itakwenda kuongeza uimara wa uendeshaji wa klabu yetu, itakwenda kusupport kwenye nyanja mbalimbali ikiwemo nyanja za uongozi, nyanja za usajili, operations za timu na mambo kadha wa kadha. Niwashukuru sana Haier kwa hiki ambacho mmekifanya, na ni tafsiri tosha ya kusema kwamba kampuni hii, achilia mbali bidhaa na ubora iliyokuwa nao katika kufanya biashara zake, lakini imeamua pia kusupport maendeleo ya mpira katika taifa letu, uelekeo ambao ndio taifa letu linapoelekea. Wote tunafahamu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imefanya jitihada kubwa sana kuwekeza katika eneo la michezo, na wakiwa wakiwekeza, tunaona viwanja vikijengwa, tunaona viwanja vikikarabatiwa, tunaona bajeti kubwa ikiwekwa kwenye sekta ya michezo. Tunaona pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Daktari Hussein Mwinyi wameweka fedha nyingi kuhakikisha pia mashindano especially ya football yanakuja kwenye taifa letu. Hivi sasa nchi yetu ina host mashindano ya CHAN, mashindano makubwa namba 2 barani Afrika. Lakini wakati huo 2027 tutakwenda kuihost AFCON kwa mara ya kwanza katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Kwa hivyo direction ya taifa letu ikielekea kwenye sports, specifically kwenye football, haya wanakuja kuiongezea thamani kwa wao pia kusupport kwenye vilabu. Kwa hiyo tuwashukuru sana Haier, na niseme tu mko katika mikono salama. Klabu ya Young Africans ndiyo klabu yenye wanachama wengi katika ukanda wa Sub-Sahara, lakini ndiyo klabu ambayo inakuwa na supporters wengi katika taifa letu. Naamini mtafanya biashara vizuri sana. Na nitoe wito kwa wanachama, wapenzi, lakini Watanzania kwa ujumla. Hawa watu wakati wanakuja kutusupport na kuendeleza mpira wa taifa letu, na sisi tunahitaji tuwape wanasema return on investment. Turudishe kile ambacho wamekiwekeza kwenye mpira wetu. Na kurudisha kwenyewe ni kununua bidhaa bora ambayo leo tumeziona. Kuna TV hapo ya inchi 98. Huna haja ya kwenda theater ukiwa na size kubwa kama hiyo ya TV. Kuna fridge na freezer ambayo umeme ukikatika inaweza kukupa masaa 150 ya kuendelea kupata ubaridi. Masaa 150 ni siku 6. Na tukitazama nchi yetu, ukatikaji wa umeme sasa hivi umepungua sana. Kwa hiyo kama unaweza kupata freezer inaweza kuhifadhi ubaridi kwa masaa zaidi ya 150, which is equivalent to 6 days, nafikiri uko sorted, hauwezi kuharibikiwa na kitu chochote. Kwa hiyo tuunge mkono bidhaa za Haier, naamini zina ubora mkubwa sana, lakini baada ya kufanya hivyo, na sisi kama klabu ya Young Africans tutakaa nao tena kwa ajili ya kuimprove kwenye mikataba ambayo watakuwa wanaifanya mikataba itakapofika mwisho. Tunataka tuone thamani ya kwao wanapoiwekeza kwenye vilabu vyetu inakwenda kurudishwa kwa wanachama wetu na Watanzania kwa ujumla kununua bidhaa zao. Mwisho niwashukuru sana Haier, niwashukuru sana GSM Group ambao ndio partner wa Haier hapa Tanzania. Niwashukuru wanachama na mashabiki wa klabu ya Young Africans na Watanzania kwa ujumla. Niwashukuru sana wanahabari ambao mmejiunga nasi hapa. Na sasa ndugu Ali Kamwe, bwana harusi mpya mjini, unaweza ukaendelea na ratiba inayofuata. Asante.
Asante sana.
Mdhamini wetu ambaye ni Haier inampa fursa kwanza kuwepo kwenye jezi, na naweza kusema hiki ni kitu kikubwa sana kuweka logo ya mdhamini kwenye jezi ya klabu ya Young Africans, klabu ambayo imekuwa na mafanikio makubwa for the past 4 years hapa nchini kwetu, lakini ndio klabu yenye mafanikio overall katika taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo cha kwanza anachokwenda kukipata ni kuweka logo yake kwenye jezi ya Young Africans. Lakini kuna benefits nyingine nyingi sana ambazo hapa hatujazisema, ikiwemo kuingia kwenye LED billboard ambazo zitakuwepo uwanjani, katika viwanja ambavyo vina LED screens pamoja na perimeter boards, logo ya mdhamini wetu itaonekana.
Kwenye viwanja ambavyo havina vitakuwa na zile mabango yale yanayozunguka pitch, logo zao zitakuwa zinapatikana wakati wote katika michezo ambayo Young Africans itacheza ya nyumbani. Lakini pia kwenye communication zetu Club ya Young Africans logo ya Haier itaendelea kuwepo. Ukitoa hapo kwenye maeneo ya mabasi ya Club ya Young Africans logo itakuwepo, kwenye social media itakuwepo, lakini kwa nafasi ya kipekee kabisa Haier watakuwa wanafungua maduka mbalimbali katika nchi yetu, Dar es Salaam pamoja na nje ya Dar es Salaam. Logo za Young Africans pamoja na sura za wachezaji zitaonekana kwenye bidhaa mbalimbali ambazo Haier watakuwa wanazitangaza. Kwa hiyo pia kwenye maduka yao wanayo fursa ya kudisplay picha ambazo zitakuwa zina muonekano wa wachezaji wetu pamoja na bidhaa ambazo watakuwa wanaziuza. Nafikiri officially Young Africans partner wake kwenye maeneo yanayohusiana na home appliances na teknolojia kwa maana ya TV, majiko ya kisasa na nini, partner wake sasa atakuwa ni Haier, na Haier atakuwa na haki ya kutumia picha za Young Africans na logo zake kwenye bidhaa zake mbalimbali na maduka atakayokuwa anatumia pia kwa ajili ya kuuzia bidhaa hizo. Kwa hiyo niseme ni ushirikiano mkubwa utakao kwenda mbali na unainufaisha klabu ya Young Africans. Tumeona hapa kiasi gani cha pesa kitaingia, lakini pia kutoa fursa pia kwa wanachama wetu na Watanzania kwa ujumla kujua bidhaa bora zinatoka Haier na bidhaa hizo zinapatikana hapa nchini kwa ubora wa hali ya juu na bei ambayo inaweza ikamudiwa au mtu anaweza kuimudu kwa nafasi yake aliyokuwa nayo kimaisha. Lakini pia zaidi ya hapo tutakuwa tunatoa Ali kupitia idara yenu ya habari taarifa mbalimbali zinazohusiana na hizi products. Watakapokuwa wanaleta product mpya, bei zake, quality zake na kila kitu zitakuwa zinatumika pia kama sehemu ya kufanya promotion ya bidhaa hizo kwenye social media platforms za Club ya Young Africans. Asante.
Asante sana.
Aliuliza sisi kama Haier tumefaidika vipi na uhusiano baina yetu na Yanga. Katika kipindi cha kwanza, kwanza tunatambua kwamba Yanga ni klabu kubwa sana, watu ni wengi sana ambao wanasupport Yanga na ni brand ambayo tunaiona ina mafanikio makubwa. Sasa sisi kama Haier tulivyokuwa tumekuja Tanzania hapo mwanzoni, ilikuwa ni brand ambayo haijulikani sana hapa Afrika. Kwa uhusiano wetu baina ya Haier na Yanga umeweza kuifikisha hii brand yetu kwa watu wengi zaidi. Kwa hiyo tumeweza kuuza bidhaa nyingi, lakini tumeweza kufanya watu wajue kwamba mbali na hizi bidhaa zingine ambazo ziko sokoni, kuna bidhaa ambazo ni bora na zina unafuu wa hali ya juu ambazo pia wanaweza wakapata. Kwa sisi tume benefit sana kutokana na hiyo ushirikiano ambao tuko nao na Yanga. Watu wengi wameweza kuijua brand yetu, hiyo namba moja, lakini pia tumeweza kufika sehemu ambazo hatukutarajia tungeweza kufika katika kipindi kifupi sana. Kwa hivyo tumeona katika kipindi cha miaka miwili ya mwanzo mafanikio tuliopata. Sasa hivi tunarudi kwa namna kubwa zaidi na tutaendelea kuwepo ili kuweza kufikia Watanzania ambao ni wengi zaidi kupitia hii partnership yetu baina sisi na Yanga. Asante.
Swali la pili ambalo liliulizwa kwa Mr. Lee.
Okay, I think why we partner with Yanga, the answer is very simple. First of all, we Yanga is the premier brand here in Tanzania, and also our Yanga club, we won the last champion, right? It's an amazing time. And Yanga, I heard the news in 2027, we will have the big event in Tanzania, Kenya, and Uganda. I think that will be big time for we Yanga club. And for my personal reason is, I'm not a Christian, I'm not a Muslim, but I believe that God willing. When I arrived here, I joined the Yanga, my good time comes. So I believe that one. Okay.
Asante sana Mr. Lee. Ambao mmepiga makofi mmeelewa eh? Tumeelewana eh? Haina haja ya kutafsiri eh? Lakini kwa faida ambao wako majumbani, Mr. Lee amejibu swali hilo, kwa nini Yanga na sio timu nyingine. Amesema Yanga ni chapa kubwa Tanzania ya kimpira. Zuia nijue mic
Okay.
kwa sababu walio majumbani wanabidi wapate hii tafsiri ya Mr. Lee hapa. Amesema wameichagua Yanga kwa sababu Yanga ni chapa kubwa ya mpira hapa Tanzania.
na wao Haya ni chapa kubwa, kwa hiyo ni brand mbili kubwa zinakwenda kushirikiana. Ni vile tu hakuna neno la kizungu la vichochoroni, angesema Haya washirikiana na timu za vichochoroni. Lakini la pili, amesema yeye ni mtu ambaye anaamini kwenye bahati. Tangia ametua hapa Tanzania, yeye hafungamani na imani yoyote, lakini maisha yake alianza kumnyookea baada ya kujoint na Yanga Afrika, baada ya kushirikiana na klabu ya Yanga. Hili ni kweli kabisa Mr. Lee, hata mimi mke nimempatia Yanga hapa hapa, kwa hiyo hujakosea.
Ndugu mwandishi aliuliza swali linalohusiana na vipi tunaweza kwenda kimataifa kwa ushirikiano na Haya. Kwa sasa kanuni za mashindano ya kimataifa ambayo ni CAF Champions League lazima kuwa na sponsor mmoja ambaye unatakiwa umtafsiri au unatakiwa umintroduce kwenye mashindano ambayo ni CAF, lakini pia kuna window ambayo imetengenezwa ya mdhamini wa pili ambaye katika nafasi yake unaweza ukaomba special request kupitia CAF wakakuruhusu kumtumia. Kwa hivyo tupo katika hiyo hatua baada ya kusign nao, ingawa mkataba huu ni wa kuwapa nafasi Haya kuwepo kwenye mashindano ya ndani, lakini kama kutakuwa kuna nafasi ya huyo mdhamini wa pili na tukapata approval kupitia CAF, tutakuwa na uwezo wa kujadili nao ili waongeze thamani kwenye mashindano pia ya kimataifa, na thamani hiyo itakayoongeza itaenda kuinufaisha klabu ya Young Africans. Asante.
Asante. Kuna maswali ya ziada ndugu zangu waandishi wa habari, basi tupokee mawili ya mwisho kama ya Rais wa klabu ya Yanga kwa majibu mazuri, na hiyo inakuwa ni hitimisho la zoezi la maswali. Kinachofuatia sasa hivi sasa ni zoezi la picha ya pamoja, tukianza na picha ya meza kuu ambayo naamini tayari wapiga picha mmeshaipiga hii picha. Niwakaribishe sasa staff directors mbalimbali kutoka Haya mje kwenye meza kuu kwa ajili ya kupata picha. Rais wa klabu Young Africans Engineer Hersi Said kwa speech nzuri iliyoshiba details na iliyokata kiu cha wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans. Lakini pia ni speech ambayo ndani yake kuna shule kwa ambao sio mashabiki wa klabu Young Africans, wanashabikia timu nyingine. Liko darasa kubwa wamelipata kupitia speech yako kuhusu elimu ya mikataba. Rais wa klabu yetu amesema hapa, tumesaini mkataba na Haya wa miaka 3 wenye thamani ya bilioni 3, na Haya nembo yake itakaa kwenye bega la kushoto la jezi ya Yanga. Ndugu zangu waandishi wa habari, naomba mchukue picha hapa mbele. Bega la kushoto ni hapa, yaani hii sehemu thamani yake ni kwa miaka 3 ni bilioni 3 kukaa hapa kwenye jezi ya Yanga.
3.3.
3.3, nilisahau hizo nukta tatu. Sasa hii shule ambayo wanasema imetolewa leo hapa ikawasaidie wengine kuuliza huko mkifika, yale mabango ambayo mnayaona kila siku mchanganuo wake ukoje? Mabilioni ambayo hayaeleweki mchanganuo wake ukoje? Bilioni 3.3 zimekuwa thamani ya Haya kuingia kwenye jezi ya Young Africans hapa. Na hii mkaiandike vizuri, maanake msije mkaandika Haya ipa bilioni 3 Yanga. Imeipa wapi? Hapa, yani bega la kushoto hapa kwenye mkono hapa, thamani yake ndio B 3.3. Pige makofi viongozi wetu Young Africans na ndugu zetu wa Haya. Hii ni shule kubwa ndugu zangu, imetolewa shule kubwa sana hapa, na kama watu hawataelewa sasa hivi, nina uhakika hawataelewa tena. Sasa hii tumeanza na Haya leo, na niliwaambia huu ndo wakati wa kusaini mikataba ya ukweli. Mambo mazuri yanakuja, tuwe macho, tuendelee kufuatilia mengi mazuri kutoka kwenye klabu yetu Young Africans. Baada ya kusema hayo, zoezi linalofuatia sasa hivi ni zoezi la kusaini sasa hii mikataba yenyewe ambayo viongozi wamezungumzia hapa, na kwa heshima kubwa ningeomba niwakaribishe wanasheria kutoka Haya na Young Africans Sports Club. Karibuni sana.
baadaye mpate cha kumwandika. Ndo huyu anaitwa Kalage, ndio mkurugenzi wa sheria wa klabu yetu Young Africans, lakini pia ameongozana na mwanasheria kutoka Haya. Wakati zoezi la kusaini mikataba likiendelea, napenda pia kutambua uwepo wa mratibu wa timu yetu ya wanawake Yanga Princess Kibwana Matokeo, na huko kwenye Yanga Princess pia kuna mambo mazuri yatakuja. Tunataka tuwafundishe watu thamani ya hizi timu kuanzia senior team, timu za wanawake na timu za vijana. Na hapo kwenye timu za vijana pia nitambue uwepo wa mratibu wa hizo timu Amin Karume ambaye tuko naye pia humu ndani. Rais wa klabu Young Africans na CEO Benson wanasaini mikataba hii, mikataba ambayo tumeshawaelezea thamani yake ni 3.3 bilioni kwa miaka mitatu, na in return Yanga watapata haya watu kwenye jezi Young Africans kwenye bega la kushoto. Product za haya zimezungumziwa hapa na limesemwa friji ambalo litakuwa na ubaridi kwa siku 6. Maana yake ni fursa kwa wafanyabiashara kukimbilia sasa mafriji ya haya. Ukiwa unafanya biashara ukiwa na friji ya haya, maana yake biashara yako imekuwa na uhakika, hata pakitokea changamoto yoyote ya umeme, basi vitu vyako vile vitakuwa salama kwa siku 6. Sasa ikipaka siku 6 umeme hujarudi, hii itakuwa mtafute mtafute. Asante sana kwa zoezi hili la kusaini mikataba ambayo ametuongezea hapa, na ningeomba wakati tukipiga picha ya mikataba, viongozi wetu ambao wameandaliwa kwa ajili ya dummy check tusogee karibu na ilipo meza kuu. Hii ni mikataba ambayo imesainiwa leo Young Africans na kampuni ya Haya, kampuni ambayo mara ya mwisho tulipoivaa mbele hapa kwenye michuano ya kimataifa, ametukumbusha rais wetu hapa, tulicheza mpaka fainali ya kombe la shirikisho la CAF na tukakosa ubingwa kwa kanuni. Hatukushonwa, tulishonana na watu. Kuna watu walifika fainali wakashonwa, sisi tulishonana na watu, kanuni tu ikatunyima ubingwa. Kwa hiyo haya tunaamini tuna kismati nao na tutatembea nao. Asante sana wanasheria kwa zoezi hili, na viongozi, kabla hamjaketi, ningeomba ambao wameandaliwa kwa ajili ya dummy check mzilete. Viongozi, ningeomba msimame tena kupokea hii dummy check ambayo inakuja, na ningeomba msogee sasa kwa mbele hapa ya meza tupate picha nzuri zaidi. Warembo wetu wawili hawa wanatuletea dummy check. Asante sana. Asante sana. Hiyo ni dummy check inayoonyesha thamani ya pesa ambayo klabu ya Young Africans itaupata kwenye mkataba huu, shilingi bilioni 3.3 kwa kipindi cha miaka 3, na imeelezewa vizuri hapa nini haya atanufaika kwa mkataba huu. Naomba viongozi wangu msirudi, ambaye ameandaliwa pia kwa ajili ya zawadi ya jezi kutoka Young Africans kuja haya, aje hapa mbele amkabidhi rais wa klabu yetu jezi hiyo. Na kama alivyosema Mr. Leo hapa, yeye ni shabiki wa Yanga, kwa hiyo tunampa na jezi ya Yanga. Sasa akipiga kepu ile awe anapiga na jezi kabisa. Naam. Sasa engineer utanisaidia kwa Kichina kumwambia Mr. Lee nataka tu TV, mambo yasiwe mengi. TV tu ya harusi. Au kasikia Kiswahili huyu. Asante sana. Baada ya zoezi hili sasa la jezi kutoka Young Africans kwenda haya, ningeomba viongozi wetu msogee sasa pale ambako imeandaliwa keki maalum ya kuikata hapa tuweze kuikata. Ambao ametuongoza kwenye zoezi la keki, ningeomba chapu mje mbele, viongozi wetu waweze kukata hii keki, mambo yaende vizuri. Huwezi ukapewa mkataba wa thamani ya bilioni 3.3 Watu wanakuja kukaa tu kwenye sehemu ya mkono hapa wa kushoto, tena bega moja, sio mawili, bega moja. Na hii hela niitamia kizungu ndugu yangu Ibrahim Hamed ni 3.3 billion. Alafu watu hawa wakaondoka hatujakata keki. Huu sio utamaduni wetu Young Africans. Lazima mgeni tumkirimu aenjoy. Sasa Mr. Lee anatuongoza na rais wa klabu kata keki ambayo inaashiria mashirikiano mazuri kati ya klabu yetu Young Africans na Haier. Makofi jamani. Keki mtakula tu wageni, msijali, itawafikia. Asante sana. Wakati sasa zoezi la keki likiendelea hapo, nafikiri tutakuja kupata keki kulisha baadaye. Viongozi mkirudi kwenye meza kuu tuketi, tuendelee na program nyingine, wakati mrembo akiendelea kuiandaa keki vizuri pale. Na nikwambie mrembo ambaye unaandaa keki, nafasi zimebaki tatu, ni juhudi zako kwa MC. Asante sana. Amenielewa. Kabla hatujakwenda kwenye zoezi la picha, ndugu zangu waandishi wa habari, nikaribishe sasa fursa kwenu ya kuuliza maswali kama yapo kulingana na shughuli ambayo imefanyika siku ya leo. Naomba ile mic ya ziada ambayo ilikuwepo mbele hapa isogezwe hapa kwa ajili ya kuwapa waandishi wa habari kuuliza maswali yao. Baki nayo, ambaye ana swali anyoshe kidole. Lete. Petro, umekuja mbele hapa. Umekuja mbele hapa pia wasikilizaji wa nyumbani, baba aliyelipa ada ukapata ithibati naye aone. Panda hapa bwana, aone kwamba kijana sasa anauliza maswali kwenye hafla kubwa. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Petro Mzigu. Kwa majina naitwa Petro Mzigu. Ni mwandishi wa habari kutokea PMTV. Umezungumza kuhusu haya na bahati ambayo Yanga ilipata kufika fainali ya kombe la shirikisho, na nashukuru kwa sababu nilikuwepo kule Algeria, tena kwenye pitch nikifanya coverage. Je, mna mpango kwenda nao tena kimataifa? Kwa sababu tumesikia kwa upande wa ligi tu watakaa kwenye bega la kushoto, lakini kwa kuwa umezungumzia bahati ya kimataifa, tungependa kujua vipi mpango wa kwenda nao pia katika michuano ya kimataifa, ili bahati ile mlioipata wakati ule huko tuishuhudie, au mipango iko vipi? Swali langu ni hilo.
Asante sana Petro kwa swali. Tungepokea maswali matatu alafu tupeleke mic meza kuu aweze kujibu. Muulizaji mwingine, chap kwa haraka, ulize swali lako kwa viongozi wetu ambao wako meza kuu. Karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Jadi kutoka Ayoma. Alizungumza kwa Engineer Hersi kwamba kuwapa ushauri ama kuambia wananchi kwamba ili na nyie mnufaike watumie bidhaa za Haier. Kwa kiasi gani mlinufaika kutoka Young Africans kama Haier ikawapelekea mzidi kufanya nao kazi kwa msimu huu?
Asante kwa swali zuri. Swali la pili, nakaribisha swali la tatu kabla tujapeleka mic meza kuu. Karibu Chief pekee ambaye ni mwandishi wa habari, Chief Isike, kwa ajili ya kuuliza maswali. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Isike Fredi kutoka Power Media, na swali langu linakwenda kwa kampuni sasa ya Haier. Kwa nini Yanga na sio watu wengine?
Asante sana. Maswali matatu. Swali la pili. Yes. Yes.